Niaje mwana familia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Zari the Boss Lady anasema the other day at the mall.
Ni siku nyingine tena wanaingia kwenye mamall. Waenda kufanya mashopping manini, waenda kununua, pesa ipo, yupo na GK Chopper, King Chopper, Don Chopper, Billionaire Chopper.
Ya vitoji
Anakwambia anajiita ni million to billion dollar. Yani ametoka kwenye million kwenda kwenye billion dollar. Kwa sasa hivi yuko vizuri sana. Hiyo ni million to billion dollar.
kwamba ametoka kwenye
10 to billion dollar. Kwa hiyo unaona ni kijana fulani ambaye yani ana mashauzi fulani, magari kama Maserati manini kitambo sana yeye. Yani
Alafu unajua nini? Hawa nani?
Security.
Security wako mbele, nyuma, katikati, wamezagaa.
Pembeni. Yani wanaangalia yani kasha wakodi.
Alafu mwanangu wanatembea wanageuka geuka. Sasa
Kashawaambia yani nyie mtakao security hiyo zaidi ya hata rais yote nchi ya Afrika, yani hakuna, sio yani mimi kiasi kwamba nikiwa nalindwa nionekane ni hatari. Sababu
jamani, hebu tuangalie hapo, tuangalie jamani, hapo mfululizo wa haya matukio. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza kuona mwanangu, security hawa cheki walivyo wengi kama mvua.
Ni hatari sana. Wengi sana. Zari anafurahia sana. Unakuta Zari ndo maisha yake anayopenda hayo. Maulinzi, makali, manini nini, majutujutu, yani sio hata akija kwa Mondi ma security nini, akienda sehemu fulani walinzi wa kutosha, anafurahia. Kwa hiyo tena akapata mtu ambaye yeye pia ni mtu wa ma security manini kila kona, kwake, nje, wapi nini, kila sehemu security wa kutosha. Yuko vizuri sana. Hongera sana Zari the Boss Lady kwa kumpata mpendaye, kijana mwenye pesa zake.
Ninasema labda kama lakini kama wanafanya au jamaa anafaidi sana bwana.
Nani? Mshikaji? Acha wivu. Tafuta wa kwako.
Sasa mimi hapo na wivu gani sasa?
Mungu atakuchoma moto. Sasa huyu jamaa anafaidi sana. Umeshamwonea wivu mwenzako. Mwache enjoy, tafuta hela.
Kwani mimi
Ana enjoy sana. Wivu tayari.
nimesema hivi kama wanafanya. Huyu jamaa anafaidi, yeye anafaidi sana.
Ana enjoy sana. Wivu, wivu. Mtakufa na vijiba vya roho. Kwa lazima mwache tu enjoy mpe mtu uhuru wa kuenjoy. JK Chopper akiwa na enjoy, anajiita Don Chopper, Young Billionaire Chopper. We got a man in the bank. Yani ogopa sana mtu kama huyu, yani ambaye anajimwamba fai, yani. Kwamba alisema kwamba young kid, akataja mji mmoja Uganda and the billionaire. Young kid ni si ni mji gani aliutaja, but a billionaire. Yani ogopa sana. Nakielewa sana. Napenda mtu ambaye anajikuta afu kweli awe na pesa. Sio unakuta hapo ana moto afu maneno tu ndo anakuwa ni mengi. Nacheka
Lakini mpaka kuja hata kama ni nini, lakini mpaka Zari kuja kumruhusu awe karibu naye, amshikeshike vyovyote anavyotaka, kwa sababu siku ile tulikuwa tunaona yule jamaa anamshika, anamtomasa, anamfanyaje, Zari ametulia.
kweli na hela. Zari ametulia tu.
Maana ni kama mtu kwenye hela.
Hatari sana. Hakuna mwana.
Inawezekana kweli mwanangu amesha change kutoka kwenye million to billion.
Kwamba hakuna mwanamke mwenye kiburi ila tu pesa. Tafuta hela. Una kiburi wewe, kumbe huna hela. Tafuta pesa. Uepuke mambo kama hayo, kwanza kugombana gombana na watu.
Ndio maana hata Diamond anasema kwamba vijana tutafuteni hela. Tuwezi kusema wanawake wanapenda hela.
Wanapenda pesa kwa sababu wewe ukitoa hela, akikomba hela kusuka 50,000, huyu mwanamke anapenda hela. Kumbe yani 50,000 inakuwa tu ni party ndogo sana kwenye, yani ni pesa. Sasa 50,000 mwanamke itatosha. Yani kauli kama ile mwanamke anasema what?
Yaani sasa 50,000 kweli ameisha amepiga mzinga, lakini anamwambia sasa 50,000 kweli inatosha.
Itatosha kweli?
Basi okay, ngoja nicheki nikutumie, alafu namtumia 200,000. Sasa, yani anachanganyikiwa. Huyo hawezi akawa na kiburi.
Alafu namwambia, wewe umeanza kunisaliti eh?
50,000 au umeshapewa hela nyingine sehemu. Wanasema yani huyo mwanamke hawezi akawa na kiburi hata siku moja.
Kimbia luka mara moja hapa.
Hawezi kukaa mbali na simu. Hawezi yani chochote yani atakachokifanya yani hawezi yani. Hawezi hata kutoa ile kauli najuta kuzaa na wewe. Hizo kauli aga hazipo. Yani pesa inaongea. Kwamba najuta kuzaa na wewe kwa sababu huna hela. Alafu
Kuna hivi ametoa juzi joti. Ametoa hivi joti ile kale ka kipande ka ujegele.
Okay.
Sasa alikuwa na mume wake. Yule mume wake bwana akawa na cheat sana. Sasa yule joti sasa akawabamba yule mwanamke. Hapo yule mwanamume akaanza kumpiga joti na mahela.
Anatoa madola, mapesa.
Mama Kiboga.
Nimekufanyia nini jamani?
Nisaliti tu. Endelea kunisaliti.
Msaliti. Anakula pesa.
Hela.
Hakuna mwanamke anayelia kwenye usaliti kama una hela. Sasa yani kuna mwanamke anasema kama sasa uzuri mimi ananipa pesa hata akifanya kule, ila tu nishamwambia tu asipate maradhi.
Kwa maana yake kwa hali hiyo hakuna hata mwanamke anayeacha mwanaume.
Hakuna mtu sasa una hela afu unaachaje? Una hela lakini sema pia kuna watu ambao wanaweza kukuacha kwa sababu labda umezidisha sasa, alafu anaweza kupata maradhi hapa, bora tu niseme nikafa mapema, bora tu nijikatae.
Anaogopa.
Lakini wale ambao wanatamaa na pesa, yani baba nenda tu, kwani unalala huko kesho? Unalala ukienda kwenye mpira unalala huko huko, amna narudi. Yani kati unalala nifunge mlango. Yani yuko tayari kwa lolote. Pesa inaongea. Koki Chopa, GK Chopa, young billionaire, rich kid in Uganda.
Alafu Zari the Boss anasema the other day at the mall.
Hatari sana.
Cha kabisa.
Anaenjoy.
Unaona kuna hii picha moja ambayo kamesimama kajamaa kameshika kiuno alafu kanamcheki mtoto.
Anacheki wowowo. Hii sio movie kweli. Itakuja kwa reality show tutachanganyikiwa. Zari anatupoteza maboya. Mbie chombo.
Bebe.
Kijana mmoja hivi na nguo zake nyeusi wanasema kwamba nguo ni hizo hizo.
Abadishi.
Hamna, anazo nyingi, sema tu ni kwamba yani unakuta ni aina hizo nguo nyeusi, lakini labda ndo pia aliambiwa hata na mtaalamu kwamba inatakiwa ucheze na nguo nyeusi tu ili pesa iendelee kuexist kwenye account.
Labda katika show budget ilikuwa ni wewe.
Otherwise utapoteza kila kitu. Jitahidi sana kuvaa nguo nyeusi kila unapokuwa, kila kona. Hatari mno.
Huyu hapa anasema kwamba man, this is me in every way, living my life at every cost. Society will not tell us what to do. Well done, girl. Zari Boss Lady akaja akasema that is on period.
Kwisha kabisa. Tumemaliza.
Ajagiza kwamba tunaishi katika maisha yetu kwenye kwa gharama yoyote na jamii haiwezi ikatuambia nini cha kufanya.
Yeah.
Alafu anaambia hongera sana binti.
Usipangie. Zari, enjoy maisha yako. Hakuna kuingilia. Hatari mno. Zari the Boss Lady akiwa na mtu mwingine tena. Ni kwa mara nyingine tena anatuletea mtu mwingine tena. Kuna wale wanauzaga na wale wanauzaga vyombo wale.
Ushakuwa DJ katika maisha.
Yo, chagua vyombo vingine tena. Na kushusha spika moja hapa. Kwa Zari the Boss Lady ametuletea GK Chopper.
Kama mle Kariakoo ukipita kwenye yale mavibanda simu mavibanda nini kila sehemu leo ni kwa mara nyingine tena tumekuletea, ingia kwenye duka letu utakuta.
Gizo jipya simu Samsung utakuta hapo na mambo mengi sana. Zari katuletea Chopper King.